Msemaji wa klabu ya Yanga ameweza kuelezea hali halisi ya kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji Khalid Aucho, huyu fahari ya Uganda 256, ambapo kulikuwa na taswira tofauti tofauti za kujiandaa na kuhakikisha kabisa kwamba maandalizi ya dabi ya Kariakoo kuelekea katika mechi ya tarehe 8, ambapo nafikiri watakuwa katika nafasi ngumu ya kuhakikisha kabisa kwamba wanabakisha alama uwanjani. Pointi tatu ni za msingi kwa kila timu. Simba na klabu ya Wananchi ni mechi ambayo bila shaka itakuwa ni mechi yenye presha kubwa, na mchezaji aliyeweza kuonekana kuwa ni mchezaji wa muhimu sana katika dabi hiyo ya Kariakoo, bila shaka katika eneo na idara ya midfield ni Khalid Aucho. Sasa kuna swali ambalo liliweza kuulizwa kuhusiana na fitness ya Khalid Aucho katika eneo la goti na eneo la mguu wake, ambapo still bado alikuwa anajiweka fiti zaidi kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anarejea katika nafasi yake, na ndio maana kulikuwa na mzunguko mzima wa kuweza kubadilishana na Duke Abuya ambaye alikuwa anacheza na Mudathir Yahya basi katika mechi zilizoweza kupita. Sasa kwa kupitia nukuu ya msemaji wa klabu ya Wananchi Ali Kamwe alizidi kuambia na kuondoa hofu mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba tarehe 8 basi kuna asilimia kubwa kabisa za kumwona kiungo mkabaji na kiungo ambaye amekuwa akizima mashambulizi na kupeleka mashambulizi kwa wapinzani Khalid Aucho ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa na hofu kubwa kuhusiana na eneo ambalo limekuwa likimtatiza sana Khalid Aucho, eneo la goti na eneo la mguu, kama vile ambavyo nafikiri taarifa iliweza kutoka katika benchi la ufundi na taarifa pia hata kutoka kwa daktari wa klabu ya Yanga na kuweza kuweka wazi kabisa kwamba ni tatizo ambalo linamsumbua mara kadha wa kadha, na ndio maana kumekuwa na rotation kwa baadhi ya wachezaji, ambapo katika mechi zilizoweza kupita Khalid Aucho ilibidi aweze kuwepo, lakini kukawa na tofauti kidogo kwa sababu ya changamoto inayomsibu. Lakini katika mechi ya dabi ya Kariakoo labda itokee emergency tu kwa Khalid Aucho katika mazoezi ya hapa karibuni ya kujiweka sawa, kama itatokea kuna taarifa nyingine tofauti ama kama kutakuwa na utofauti ambapo labda Khalid Aucho atakumbwa na enka yoyote ama ataumia mazoezini, basi nafikiri klabu ya Yanga itaweka taarifa wazi kabisa ili mradi mashabiki na wadau wa soka ambao wanatamani sana kumwona Khalid Aucho katika dabi ya Kariakoo, na hakika ni mchezaji wa muhimu na mchezaji ambaye huwa bato lake linaonekana pindi anapokuwa uwanjani. Khalid Aucho anapokuwa sambamba kabisa na Mudathir Yahya, basi asilimia kubwa unaiona Yanga ni yenye kuleta matumaini na dabi, hakika unaiona dabi ya Kariakoo, yani Msimbazi pamoja pia na Jangwani, ambapo tarehe 8 kila mmoja anataka pointi tatu. Je, pointi hizo zitaangukia kwa nani? Sasa cha msingi tukutane katika uwanja wa comment tofauti tofauti, ambapo kama ni mshabiki wa klabu Yanga, basi je, unahisi kabisa katika tarehe 8, je, una maoni gani ama una ubashiri gani katika mechi hiyo? Je, mechi itatoka sare ama klabu ya Yanga watashinda? Na kama ni mshabiki wa klabu ya Simba, basi na wewe pia nafasi ni ya kwako kuweza kuzungumza katika uwanja wa comment. Je, klabu ya Simba itaondoka na ushindi ama je itakuwa ni mechi ya kuondoka sare kwa sare, yani kila mmoja aweze kuondoka na pointi moja, ila huku faida ikiwemo bado kwa klabu ya Wananchi. Sema cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.